Yes, asante sana studio bana kwa kunikaribisha na mimi niweze kupita na wino mzito kwa siku hii ya leo kuweza kufahamu ni yapi hasa ambayo yameandikwa kwenye magazeti kuanzia kurasa za mbele za magazeti, lakini pia kurasa za michezo na burudani itakapowezekana na itakapofaa. Lakini nikushukuru sana Samson Charles hapo studio pamoja na Exaudi Mtei wajomba zangu bwana kwa kunikaribisha, na tumkaribishe sana msikilizaji wetu na yule mtazamaji wetu mubashara kabisa wino mzito leo hii kutokea Kariakoo jijini Dar es Salaam katika kijiwe cha Raha Square. Sawa bwana eh? Na jana wafanyabiashara wamezungumzwa vya kutosha. Tutayazungumza vile vile pia yale ambayo yamezungumzwa. Mimi naitwa John Lawrence Bokela. Nikumbushe tu yule ambaye anatusikiliza sasa hivi anaweza kuja YouTube kutushuhudia mubashara kabisa tukipiga story bana yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti na tusikie maoni ya wadau kutoka katika kijiwe cha Raha Square. Mwenyekiti, kwema ndugu yangu?
Kwema, kwema, kwema.
Mambo yanakwendaje?
Mungu anasaidia. Karibu.
Bwana, jana mlikuwa Ikulu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimemwona mwenyekiti ambaye juzi tulikuwa naye hapa akiwawakilisha pale na kutoa baadhi ya vitu. Bwana Mheshimiwa Rais, hili pia litazame. Bwana, hongereni sana.
Asante sana, tunashukuru mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo Mr. Severini Moshi katuwakilisha vizuri kabisa.
Nitegemea nitamkuta hapa.
Atakwepo muda si mrefu atakwepo.
Maana nina maswali yake inabidi nimuulize bwana vipi? Taulizana hapa atakapokuwepo. Karibu sana mtazamaji wetu bwana, usisahau kusubscribe kabisa ili uweze kupata kila tunapokuwa live, kupata content mbalimbali ambazo huwa tunaziweka pale. Kaka Jakaya, kwema ndugu yangu? Ah, salama bwana, nimesikia bwana. Haya, nitakuuliza baadaye. Bwana, nianze na gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele kabisa. Lenyewe limeandikwa madudu Kariakoo. Bwana mzee, umesikia? Bado sijakusomea ndani, hatujadadavua vizuri, lakini nje tu Mwananchi ameandika madudu Kariakoo.
Ya, nimeyasikia. Nashukuru Mheshimiwa mtangazaji kwa hayo na kichwa cha habari kilivyoandikwa kwamba madudu Kariakoo.
Yaani kichwa cha habari kimeandikwa tu madudu Kariakoo. Wewe vipi huko? Na wewe hapa ndio Kariakoo wenyewe.
Tunatamani zaidi kusoma na kujua yaliyoandikwa humo ndani ya madudu ni yapi.
Yaani madudu yapo au hamna?
Madudu kwa hapa Kariakoo yanaweza kuwepo kwa sekta mbalimbali. Ndio.
Haya bwana, mimi natamani tuzungumze nao wadau wangu hapa tukipiga hizo stories zenyewe, madudu vipi? Sasa gazeti la Mwananchi wenyewe wameandika hivyo, madudu Kariakoo bana. Rais Samia afichua moto kwenye soko la Kariakoo ulivyotumika kuficha ushahidi wa ufujaji wa fedha, asisitiza mambo manne. Sawa bwana, lakini pia mamilioni ya shilingi yaliyokutwa gorofa lililoporomoka yaanza kugawiwa. Bwana, jana pia kulikuwa na ishu ya moto. Mwenyekiti, kunani moto Kariakoo? Yaani pa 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 moto, pa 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 moto. Yaani mambo yanakuwa mengi sana kwenye swala la moto. Kunani? Yaani Kariakoo na moto yani havipishani.
Mi swala la moto naweza nikajua ambaye yanapata shoti waangalie majengo ya zamani. Wanatakiwa wabadilishe wiring, unaweza ukakuta ndio zinazidiwa, ndio maana unakuta shoti zinatokea mara kwa mara Kariakoo.
Wewe kwa mtazamo wako unafikiri ni hivyo? Sawa, maana bwana jana pia tumeshuhudia huku kikaa kidogo vitu kama hivyo. Bwana, moto soko la Kariakoo, soko hili maarufu zaidi nchini liliungua Julai 10, 2021 na kusababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara. Ripoti yake haijawekwa wazi hadi sasa, lakini Rais Samia afichua moto kwenye soko la Kariakoo ulivyotumika kuficha ushahidi wa ufujaji wa fedha. Amesisitiza mambo manne, lakini mamilioni ya shilingi yaliyokutwa ghorofa lililoporomoka yaanza kugawiwa. Pia kuna kauli hapa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema kuporomoka kwa jengo lile kumetufunulia mambo, sidhani kama zile tani 800 zilitwa mle zililipwa kodi, na ndio ulikuwa ugomvi mkubwa wa TRA, yani Mamlaka Mapato Tanzania, kupeleka watu kuangalia maghala ndani ya eneo la Kariakoo. Bwana, moja ya kitu ambacho kinaonekana bwana kwa wafanyabiashara ni kukwepa kulipa kodi baadhi yao, lakini kinachoonekana sawa. Bwana, tuko hapa ndugu zangu ili kijiwe cha raha sisi tunaitazama kwa namna gani, na sisi pia ni wafanyabiashara.
Sisi tunaliweka kwa namna gani? Natamani sawa, mdau utuchokozee kidogo hapo. Maana ukifuatilia kile ambacho kwa kinazungumzwa jana, hili ni moja ya jambo ambalo limegusiwa kwenye moto Kariakoo, lakini ikaja ikagusiwa pia kwenye ishu ya gorofa na vitu kama hivyo. Hili vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji Bwana Lupokela. Unajua hichi kitu kinatuchanganya sana sisi kama wananchi wa Kariakoo. Unajua sisi tuna bandari hapo. Mama yawezekana watendaji wake hawamwelekezi vizuri. Ndio maana tulisema warekebishe mifumo ya wapi? Bandarini. Tunapozungumza warekebishe mifumo ya bandarini ndio matatizo yanakuja kama hayo. Unakuja kusema kwamba zile tani 800 yawezekana hazikulipwa kodi, lakini mzigo umetokea wapi? Umetokea bandarini ukafika huku. Kwa hiyo hivi vitu lazima tujiulize, tuseme kwamba inawezekana basi watendaji wake walimdanganya, lakini vitu vyote vinatokea hapo bandarini, wabania hapo, afu tukiingia huku ndo maana tulisema ili tusisumbuane. Kwa hiyo mimi siamini kama kweli zile tani 800 hazikulipiwa, lakini naamini kwamba watendaji wake labda walimdanganya, ila ukweli tunajua kwamba vitu vyote vinapoingia huku tayari ameshalipia kila kitu na mambo mengine yanafanyeje, yanaendelea. Ni hayo tu mtangazaji.
Mchungaji, lakini kule mdau, lakini kweli kuna baadhi yenu amlipi ila chambua.
Asante sana mtangazaji. Ni kama ilivyoelekezwa jana na kama utafiti ulivyofanyika kwenye upande wa lile jengo lililovunjika. Kwanza tunaendelea kuwapa pole wale wenzetu walipata yale matatizo, na pili tunampa mwenyekiti wetu wa kijiwe cha Raha pongezi kwa sababu alikuwa mstari wa mbele wakati wa lile jengo kuvunjika. Alikuwa anakaa pale masaa 24 kwa siku zote mpaka ilipoahirishwa. Lakini cha ajabu jana kufika pale katika hakupewa nafasi na wale uongozi uliopita, walienda na watu wapya kabisa. Na hapo ndio utakapogundua kwamba kuna viongozi ambao wengi sio waaminifu. Hili swala la wafanyabiashara kutokuwa waaminifu ni mambo ambayo yameanzia sehemu mtambuka. Sio wafanyabiashara, ni watu wengi, asilimia kubwa sio wa kweli. Na wafanyabiashara wengi kwa mizigo kama ile iliyokutwa pale matani kwa matani, mizigo ile wengine wamenunua kwa Wachina, mingine wamenunua kwa Wahindi, na mingine wamenunua kwa wafanyabiashara wanaotoka katika hizi nchi za Afrika Mashariki. Kwa mfano kama Uganda ni miongoni mwa nchi ambazo zinaingiza mizigo mingi sana hapa Tanzania. Kenya ndio usiseme. Sasa kuna mingine wengine wanakopeshwa, kuna wengine wanaachiwa wauze alafu walipe kidogo kidogo. Sasa wakati ule wakuja kuuza, ndio hapo sasa ule utaratibu wa kuuza unakuwa kidogo kuna mchakato kulingana na ule mzigo ulipopita kwenye boda, ukasafiri mpaka ukafika sokoni. Huku sokoni ukawa hauna biashara, ule mwenye biashara akatafuta wateja akakosa, akakuomba wewe bwana mtangazaji, una nafasi wewe pale kwako chumba pale hakina mzigo, tunaomba utuwekee. Akaja muhindi naye kaja akakuta soko nalo limejaa, labda ameleta vikoi vyake, mashati yake ya shule. Kama unavyoona kule kuna nguo, mashati mengi ya shule. Ule mzigo ameleta kontena zake hauziki, kalipa kodi kweli, lakini sasa hajauza. Ana sehemu ya store, anafahamiana na wewe, anamfahamu. Katika wafanyabiashara hapa mwaminifu ni upi? Unatajwa wewe. Analeta ule bwana fulani, hebu pokea mzigo wangu, niwekee hapo, nasubiri miezi mitatu, hii kodi yako nitalipa mimi. Unaupokea ule mzigo. Wakati zile funguo unazo wewe na godown unalimiliki wewe, ina maana ikitokea biashara wewe utauuza ule mzigo. Utauuza wewe kwa wafanyabiashara wenzako, nao watawauzia wateja. Kwa hiyo ukwepaji wa kodi ni kwamba ni swala ambalo linatajwa tu kwa sababu nguo sio kama mafuta au sukari. Nguo ni kitu ambacho kinanunuliwa leo, kinaweza kikachoka kwa muda mrefu, mtu akachukua tena muda kununua. Kwa hiyo soko la nguo haliko kama sukari, haliko kama mafuta, wala haliko kwenye bidhaa ambazo ni muhimu kama wanavyotaka kuweka. Hizi ni bidhaa ambazo zingine zinaweza zikapitwa na wakati, ziko huko store na haziuziki. Hazina soko kwa wakati huo. Sasa mtu akija kuzikuta akazifanyia tathmini zile, anadanganya serikali. Na ndio maana zikija operation nyingi hapa Kariakoo unaona kwamba zinafeli. Zinafeli kwa nini? Yale viongozi wanavyowaambia serikali au wanapofanya utafiti sio kweli. Kwa sasa hivi tunachukua nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo aliyopo. Amesema wale wote wanaosoma CBE Kabla hawajapewa vyeti wafanye field kwenye maduka yetu, tuje tukae nao wajifunze namna ya kununua, namna tunavyokaribisha wateja, mteja anavyojaribu nguo mpaka anaikunjua kunjua, alafu anaiacha anunui, alafu ili waende wakashauri serikali vizuri, ili wote tutoke pamoja, kuliko ile mtu anamaliza kusoma, anamaliza anaenda anawekwa Wizara ya Viwanda na Biashara, anawekwa kwenye upande wa kukusanya kodi, hajui chochote kuhusu biashara. Ni vizuri wakaja field, tukawa nao hapa dukani kwa kipindi labda cha miezi mitatu, anaangalia mwenendo wa biashara, matumizi, na hiyo kodi naye kuja kuambia tunakwepa, yeye mwenyewe atakuwa ni mwalimu mzuri wa kusema na mimi nilifanya utafiti nilipokuwa ninasoma, nilifanya biashara. Nimesema haya kwa sababu kuna wakati tulipandishiwa kodi ya vitenge, tukaandika barua kumuona Rais Magufuli. Tulikuwa tunataka kumuona sisi kama wauza vitenge. Baadaye tukaonana na makamu wa rais. Lakini baadaye kikao ambacho tulikuwa tunaonana na rais, tulitumia kijana mmoja ambaye alikuwa anasoma China, lakini alikuwa ni mtumishi katika sehemu za serikali kuja kutusikiliza. Akasema kule kwenye mabweni walikuwa wanagombana kila siku na wanafunzi wenzake. Kwa sababu huyo atakuja na simu hii ataambiwa inauza shilingi 50,000, mwingine atakuja na 20,000, mwingine atamwambia nimenunua shilingi 1,000. China hakuna bei ya mvalu. Kinaangaliwa kitu leo, kesho kinatoka cha chini, kesho kinatoka cha bei ya chini. Kwa sasa kulingana na hiyo competition inasababisha yule aliyonunua kitu kwa juu kuja sokoni akakuta bei imeshuka, kukimbilia serikali na kusema kwamba serikali haikusanyi kodi. Kumbe ni mbinu zake za kibiashara zimefanyaje, za manunuzi zimemshinda. Kwa hiyo ukwepaji unaosema wafanyabiashara kukwepa kodi kufanyaje, ni vitu vingi vinaweza vikawa vina ukweli ndani yake au wakati mwingine vikawa vina ukweli ndani yake. Kikubwa ni kufanya utafiti na kutoa elimu kwa wafanyabiashara kugundua kwamba hata ukikwapua hela ukaenda ukakimbiza kanisani au msikitini, hii hela inayokusanywa na serikali ndio inayohudumia Watanzania wote, ndio sadaka ya kweli ambayo wote tukilipa vizuri Watanzania wote wataishi vizuri na vurugu zitakuwa hazipo tena, kwa maana kwamba nchi inahudumiwa vizuri, watu watapata elimu, afya itatoka vizuri, na serikali ndio inayoonyesha mvua kwa watu wote. Huwezi kwenda pale Muhimbili ukasema mimi ni wa dini fulani ndio utapewa huduma. Hapana, pale inatoa huduma kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo tunachosema kwa wafanyabiashara, tukilipa kodi ndio sadaka ya kweli ambayo inawafikia watu wote na inahudumia kila mtu, na ndio ina maana kwamba dakika za mwisho ndio utapata thawabu ya kweli, kwa sababu unailipa nchi kodi na sadaka unatoa, basi wewe hata ukifa ina maana kwenda peponi itakuwa ni sehemu rahisi. Asante.
Bwana, ni ufafanuzi ambao umetolewa vizuri, umesikia hapo kuhusiana na masuala ya kodi na vitu kama hivyo. Bwana, kuna issue hii ya mizigo hapa kwamba kwa mfano kwenye jengo liliporomoka, tutatoka huku, lakini hii nimetolea mfano. Wanasema licha kusababisha hayo yote yaliyotokea, inaelezwa kuwa lilikuwa na mzigo wenye uzito wa tani 800 huku uwezo wake ukiwa ni tani 280. Sasa tutoke kwenye hili. Ukizungumzia vitu kama hivi mizigo na nini, kwa mwananchi wa kawaida kule au mdau kama mimi nitasema niko na wafanyabiashara ndio wanaweka mizigo yao kule na vitu kama hivi. Ili swala la mizigo kwa nini halizingatiwi? Au inakuwaje kuwaje huku ninyi ndio wafanyabiashara wenyewe kwenye kuhifadhi mizigo inapitiliza, labda bwana, kumbe hapa mzigo unatakiwa uingie tanizi hapa, tunazidisha. Ili nalo tunamnyoshea nani kama sio wafanyabiashara wenyewe?
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri tatizo liko kwa wafanyabiashara, kwa sababu wao ni wafanyabiashara wanaotakiwa kuangushiwa zigo lote lawama ni hawa wakandarasi na watoa vibali vya ujenzi, kwamba mkandarasi anavyojenga jengo lazima mkaguzi aje aseme jengo hili linatakiwa kwa matumizi haya na haya na haya, na kila wakati wale wakaguzi ambao ni mainjinia kutoka manispaa serikalini wao wanatembelea yale majengo. Je, lile agizo letu limetekelezwa? Sasa mfanyabiashara kama mimi nimetoka zangu China, nimekodi store, nikicheki vinaona ina uwezo wa kuchukua container langu, siwezi kuhangaika na kitu kingine. Mfanyabiashara hajui mambo ya quantity surveyor, hajui mambo mengi mengi kabisa hayajui. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ili jambo liende serikalini moja kwa moja, Na hao watu wa vibali wa serikalini wawe makini, kwa sababu hii ni kucheza na maisha ya watu. Hivi vitu vidogo vidogo wanavyopewa wanafumbia mambo macho. Kuna mambo ya kufumbia macho na kuna mambo ambayo si ya kufumbia macho. Hizi kuna ghorofa wakaziona ambazo hizi zinajengwa kwa mkataba, na mtu anapojenga kwa mkataba atajenga kwa kiwango cha chini ili aweze kufanya biashara, pesa yake irudi. Sasa hapo ndo tatizo linaanzia kubwa kabisa. Mimi kwa nafikiri serikali ina uwezo mkubwa wa kuweza kudhibiti na kusimamia haya majengo ya Kariakoo. Sasa unaona kama lilikuwa na uwezo wa kuchukua kilo ngapi, alafu tani 250 inabeba tani 800. Unaona kilichokuwa hapo. Alafu kuna mtu alitoa kibali cha kwenda kuchokonoa kule chini. Hapa Kariakoo kukipiga msumari kwa wamekuja, kibali kiko wapi? Hata hilo sasa hivi ukipiga ngumi pale mara 10 wakisikia wanakuja wanakuuliza kibali kiko wapi. Nafahamu kabisa na nawafahamu aliyetoa hilo jengo. Kwa hiyo nafikiri ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji, serikali kama imeamua kuwa makini, iwe makini kabisa kwenye hili jambo la ujenzi wa nyumba Kariakoo. Naomba kuwasilisha.
Asante. Labda mimi kwenye swala hili la mastore, kwanza turudi kwenye historia kwamba Kariakoo ilikuwaje. Kuanzia mwaka 2010 Kariakoo ilikuwa ni nyumba za kawaida na hakukuwepo na maduka mengi, hakukuwepo na magorofa, na hili soko alikuwa kubwa kama lilivyo. Soko lilikuwa ni Kitumbini. Kwa baada ya mwaka 2010 Kitumbini ilikuwa haina nafasi ya kuweza watu kutanua biashara. Kwa watu wakaona mahali pa kutanukia ni Kariakoo. Sasa walipoona ni Kariakoo, watu wakaanza kuja kuangalia zile nyumba za watu, zilikuwa ni makazi, ilikuwa ni eneo la makazi. Kwa watu wakawa wanakuja wanaangalia ile nyumba, wanaongea na mwenye nyumba, wanavunja ile nyumba, wanatengeneza maduka. Kwa hiyo zikaanza kutengenezwa nyumba za chini ambazo zina frame. Baada ya mwaka 2013 soko likapanuka kwa kasi kubwa kabisa. Ikaonekana kwamba maduka bado hayatoshi, kwa wakaanza watu kupandisha. Baada ya kuona kwamba soko la maduka limepanuka, ikaonekana kuna uhitaji wa mastore, kwa sababu watu wenye duka lazima wawe na store. Ikaonekana kwenye maeneo ya karibu hakuna mahali ambapo watu wataweza kupata eneo ambalo watu watahifadhi mizigo yao. Kwa hiyo watu wakajiongeza na wafanyabiashara wakaanza kupandisha magorofa, kwa maana ya kwamba wakaanza kupandisha magorofa kwa maana ya kwamba waweze kufanya chini ni maduka, lakini kule juu kuweze kupatikana sehemu za kuhifadhi mizigo. Kwa hapa mimi nafikiri kuna sehemu ambapo hata serikali haikuwa makini, kwa sababu unapoona population ya soko inapanuka, ni lazima na serikali pia nayo ingeanza kuwa makini kwa kufuatilia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika. Na masoko yoyote duniani huwezi kuwa na soko kubwa kama hili alafu usiwe na ICD za kuhifadhi mizigo. Kwa mfano, ukiuliza mtu yoyote hapa kwamba aweze kutuonyesha ni wapi kuna eneo limetengwa maalum kwa ajili ya watu kuweka mizigo ya soko hili la Kariakoo, ipo? Haipo. Kwa maana hiyo kwamba ni kwamba watu wasilete mizigo. Mtu unapoleta kontena, kontena si kama mtu aliyebeba kiroba. Kontena linabeba mizigo mingi, linahitaji space ya kuweka mizigo. Kwa hiyo sasa watu wakajiongeza kwamba lazima sasa, kwa sababu hakuna eneo limetengwa kwa ajili ya kuweka ICD wala kuweka mastore, kwamba sasa ni bora waongee na hawa wenye viwanja wajenge majengo ya kwenda juu, kwa maana kwamba chini kuwe ni maduka na kule juu kuwe ni store. Sasa hapa ambao wanasimamia hizi kandarasi kwamba hawakufuata zile taratibu kujua kwamba watu tayari wameshajua hili soko linapopanukia juu, huku juu sio nyumba za kuishi zinajengwa, yanajengwa mastore. Na ukiangalia hapa watu wanaoishi kwenye majengo ni wachache, sehemu zote ni mastore. Kwa hiyo ilitakiwa waongeze ule umakini na ule ujenzi uweze kuwekwa msisitizo, yajengwe majengo imara ambayo yatamudu kubeba mizigo.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba hakukuwepo na hayo maelekezo, labda waliona kwamba majengo yanajengwa hawakuweza kufika, madhara yanaweza kuja kutokea baadaye kutokana na hichi kinachoendelea.
Wataalamu wanatuambia kwamba zilipaswa ziwepo tani 250 tu. Kuna kitu gani walichoweka kwenye hilo jengo kitakachotuonesha sasa zimeingia tani 250? Maana kama lengo ndio hilo sasa, ilipaswa kuwe na mzani wa kupima. Sasa zikishavuka zile ambazo wametuambia tani 250, ndio waseme hawa wafanyabiashara wamekosea. Lakini wafanyabiashara wanaangalia ujazo wa vyumba ambavyo na hivyo vyumba ni wao walipima kwamba jengo hili liwe hivi, liwe hivi, mita kadhaa hivi, hatimaye wekeni mzigo. Na wanajua ni mzigo unawekwa kule. Hakuna maelekezo yoyote yalitolewa kwamba mzigo upimwe uingie huko kiasi fulani kwa uzito, lakini inaangaliwa ujazo. Na wao walijua kabisa masto haya yanawekwa mali kwa ujazo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika katika nchi yetu ya Tanzania vingi viko kiolela sana. Inapotokea shida ndio utasikia ilikuwa inahitajika tani 250, sasa imeingia 800. Sasa unamwambia raia huyu aelewe eleweje? Kwa hiyo mheshimiwa, mimi kwa kifupi tu ni kwamba maelezo ya mwandishi huyu au wataalamu wao waliowapa waandishi kuandika habari hizo bado hayajakaa vizuri, yana mashaka mashaka.
Mheshimiwa, mimi Rogasian Hamisi Masawe. Sisi watu wa Mwalimu nafuata na falsafa ya mzee Mwalimu Nyerere. Alisema kama nchi inakuwa na corrupt ni hatari sana. Mambo hayawezi kwenda sawa kama nchi ni corrupt. Kasema sasa unashangaa haya hivi vibali vya kujenga majengo vinatolewa na wataalamu wa jiji, mainjinia wapo, uhandisi wapo. Wanatoaje vibali bila kuhakiki majengo yanajengwaje, kila hatua inakofikia na kufuatilia majengo yanavyojengwa mpaka linakamilika. Halafu unakuja hapa unasema jengo limeporomoka. Haya, unaruhusije mtu kwenda kutindua tindua chini ya gorofa anatafuta underground, halafu hicho kibali amepataje? Engineer yupo, wahandisi wapo, wanalipwa na kodi zetu, halafu unasema jengo limeporomoka, halafu unasema uzito umezidi. Hii haijaingia akilini kwa jamii ya Watanzania. Lazima tuwe makini sana, tusiwe tunadanganya jana serikali kuu. Hawa wataalamu wetu wawe makini katika utendaji wa kazi, na serikali iweke watu ambao ni makini. Sio unajua hakuna kitu dhambi kubwa ukishazoea kula nyama ya mtu unakula tu. Nchi ikishakuwa corrupt ni tatizo. Hiyo kitu alizungumza Mwalimu Nyerere, sio mimi. Mwalimu Nyerere alizungumza hapa nyuma sana. Nchi corrupt ni shida. Lazima viongozi na wataalamu na wahandisi na mainjinia na wasimamizi wa jiji wawe makini katika kusimamia majiji yao. Soko, mambo ya soko kuungua sio soko la Kariakoo tu kwa mfano. Hata Moshi imeungua, kule Mbeya Mwanjelwa kule masoko yameungua. Mbona wazungumzie hayo? Nazungumzia Dar es Salaam tu soko limeungua la Kariakoo. Mbona hawajazungumzia la Mwanjelwa? Kwani kule Moshi masoko mangapi yameungua? Kule Mbeya mara ngapi? Kwa nini usizungumzie la Kariakoo tu? Kwani serikali iko hapa? Kule hakuna watu, hakuna wafanyabiashara walioathirika. Sasa lazima nchi ishakuwa corrupt ni shida. Lazima tuwe makini. Zamani enzi ya Mwalimu kulikuwa na kikosi cha kupambana na rushwa kilikuwa kinaitwa, ile miaka ya 78 nakumbuka. Kilikuwa kinaitwa Anti-Corruption Squad. Kilikuwa makini kweli. Walikuwa wanachapa kazi. Na ukikamata na rushwa ni hatari. Ni miaka 7 kuendelea. Kwa hiyo hii nchi imekuwa corrupt. Lazima tuwe makini. Rais awe mkali, rais amekuwa mpole kidogo. Anatakiwa Rais Mama Samia awe mkali, asiwe mpole, wasimchezee.
Sawa, rafiki yangu, mzee wangu, mzee wa Mwalimu. Nakumbuka wakati napita pita zangu kwenye taarifa jana, niliona taarifa TAKUKURU ambao walitoa pale Kilimanjaro kama sikosei, kuhusiana na masuala ya fedha. Kwa hiyo mimi na imani kwamba wenye mamlaka kwenye masuala ya rushwa wako wanafanya kazi inavyotakiwa. Mimi kwa sababu tuna Tunasikia taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa, lakini ni maoni ya mdau, yanabaki kuwa maoni ya mwananchi kwenye hilo. Ila msimamo wangu mimi naona kile ambacho huwa kinazungumzwa. Sasa mwenyekiti, nilikuwa nakuja kwako, lakini kwa sababu kwa hivyo ngoja tuliweke kwa wafanyabiashara. Jana moja jambo ambalo limegusiwa pia ni nitarejea kwenye kodi hapo, twende kwenye hii ushindani ambako mwenyekiti tuko naye hapa aliwasilisha pale, bwana, kuna ushindani machinga wako wengine mpaka raia wa nje wanafanya hizi shughuli, inakuwaje? Ni vipi? Sasa kwa sababu nitakuwa na wafanyabiashara wenyewe, tutaulizana ili swala liko vipi. So pengine mwenyekiti pale hajapata muda wa kufafanua vitu kama hivyo. Wafanyabiashara mpo hapa jamani, ili swala la biashara zetu na zikafanya kazi. Nianze na nani? Bwana kiongozi au? Alafu mwenyekiti aje amalize issue ya mapato, masuala ya ushuru na
Mtangazaji, mimi nafikiri hili swala kwa wafanyabiashara wa Tanzania halijakaa vizuri hata kidogo, kwa sababu hao wanaokuja nchi za kigeni wao wana financial support, wanapewa mitaji, wanapewa vitendea kazi na bidhaa kuja kuuza katika nchi zetu. Kwa mfano mimi bila hata kupepesa maneno, Wachina ni tatizo kubwa kabisa ndani ya nchi yetu, na hili litatugharimu sana sisi wa Tanzania. Jana nilikuwa nimekaa duka fulani hivi wanauza rangi za nyumba, akaja Mchina mmoja na kijana mmoja, vijana wawili wa Kiafrika wa Kitanzania, wamebeba masampo mengi mengi. Anamletea mwenye duka, anamwambia nipe bei. Alikuwa amebeba gundi hizi, anamwambia nipe bei. Yule mwenye duka akamwambia nitakupaje bei, wewe ndio mwenye bidhaa, sema unataka shingapi? Yule Mchina akamwambia nitakupa kwa 36,000 pa pisi. Yule Mtanzania akamwambia nitakupa kwa pisi 34, nitakupa kwa 34,000. Yule Mchina akamwambia niongezee 34,500. Unataka kato ngapi? Sasa hili ni hatari kabisa kabisa, ndugu wasikilizaji, kwa sababu angalia Watanzania wengi hawapatagi mitaji toka majumbani mwao au kwenye familia yao, ni kuhangaika mpaka wana speak ni shida, ukienda kila mahali ni shida. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa wakoloni wapi hawa wa China hawa ni hatari sana kwa mustakabali wa maisha yetu.
Sasa mbona unataja taifa rafiki yangu? Tusitaje taifa
Ndugu mtangazaji,
Tuzungumzie tu wageni.
lazima niende straight kwenye point, kwa sababu wanaotuathiri kwa kiwango kikubwa kabisa ni Wachina. Wachina ndio wanaleta bidhaa zao kwa sababu wana be finance wanakotoka, wanakuja hapa wanauza, na wakiuza hawaachi kitu chochote hapa, wao wanaondoka. Na vile vile hawa Wachina wana mianya mikubwa sana ya kukwepa kodi. Mimi ninachotaka na ushahidi ambao unaotengeneza, na ushahidi ambao unaotengeneza jinsi Wachina wanavyoibia Watanzania.
Umalize.
Alikuja mkoloni Mwingereza hapa akatutawala, akajenga barabara, akajenga shule, akajenga mahospitali na baadhi ya maofisi, na tukapata na elimu vile vile. Ndio hivyo ambavyo tunajivunia, na majengo mengine ambayo aliachwa na mkoloni Mwingereza ndio tunayatumia mpaka sasa hivi. Hawa Wachina wanatuachia nini? Hawa ambao tunawakumbatia. Hii ni shida kubwa, ni hatari kubwa kabisa kwa mustakabali. Nakwambia baada ya miaka 5, ndugu mtangazaji, hii nchi itakuwa maskini, tutaingia kwenye hata hatutapigana wenyewe kwa wenyewe, tutakwaruana wenyewe kwa wenyewe.
Sawa ndugu yangu. Hebu twende na hapa kwanza. Alafu mimi nitazungumza kitu. Sawa, na pale.
Nashukuru ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi. Kwa majina naitwa Paul Frank Nduta. Swala la ushindani usiokuwa sawa wa wageni na sisi wazawa limezua sura mpya baada ya baadhi ya watu ambao ni sio wa asili ya Kitanzania ambao wanatoka nje kuja kufanya kazi ambazo kimsingi wanapora ajira zetu. Tunachokilalamikia ni hicho, kwamba kazi ambayo inawezekana labda ni kuuza maua ama ni kusukuma mkokoteni, unakuta anaifanya mgeni. Kwa hiyo ni wakati sahihi mawaziri pia kuangalia agizo la Mheshimiwa Rais la kufanya kuhakiki hawa watu wanachokifanya hawavunji sheria, kwa sababu yawezekana kibali chake sio cha kuuza maua au kuokota mizizi kwenye ujenzi wa barabara, lakini unakuta anafanya kazi ambayo anaifanya mzawa. Hususan kwenye haya masoko yetu tumeshuhudia mpaka kazi ya umachinga wanafanya watu ambao ni wageni. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe wazalendo, tukianzia kwa wanaosimamia sheria. Tunaamini sheria zetu ni nzuri, lakini tunaamini kwamba hawa watu inawezekana wanapata vibali vya uinjinia, lakini wanakuja kuuza mapazia Kariakoo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wafanyie kazi kila ambacho wamepatia kibali, ili ajira ama kazi ambayo mzao anaweza akaifanya aachiwe aifanye. Tusiendelee kukosa ajira kwa sababu ya hizo ajira zetu ambazo ni zetu kimsingi zinakuja kuporwa na wageni. Asante.
Sawa, sasa kabla sijaja kwako mdau pale, mwenyekiti, jana ilishuhudiwa baadhi ya vitu ukiviorodhesha pale. Lakini moja ya kitu kimezungumzwa ni ishu ya kodi, ukwepaji. Kuhusu ukwepaji kodi, Rais Samia bwana alisema uamuzi wa serikali kujenga soko hilo ni kuwezesha biashara kurejea katika hali ya kawaida, huku akiwasisitiza wafanyabiashara kushirikiana na serikali katika kuhakikisha biashara zinakuwa na tija kwa taifa. Mwenyekiti, wewe ni mpya bwana. Nikatamani nisikie hapa kwenye kushirikiana issue za kikodi, lakini mbili, kuna jambo limegusiwa hapa kwenye issue nzima ya hii mizigo inavyowekwa, alafu tumalizie na hili la tatu kidogo tupate kwenye habari nyingine.
Asante sana. Cha kwanza, katika msafara wote wa mamba na kenge wanakuwemo. Kwa hiyo tunaweza kusema kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu, lakini kwa namna ambavyo mimi nimeona wengi wetu hapa Kariakoo tunalipa kodi. Wale wachache ambao bado ndo tunaendelea kutoa elimu, lakini na kuwa karibu nao kuhakikisha tunawasisitiza walipe kodi kwa maslahi ya taifa letu. Lakini kuhusu kiwango na mzigo, gorofa kubeba mizigo mingi, mimi nafikiri tumeambiwa ile tume imemaliza kazi na wataikabidhi hivi karibuni kwa Mheshimiwa Rais. Lakini walao kwa kudokeza kwa awali tu wanasema kwamba kikubwa ile nyumba haikujengwa kwa kiwango. Kwa hiyo kwa sasa kwa undani walao tunafahamu kwamba jengo lilikuwa halipo katika ubora kwa mujibu wa maneno ya Mheshimiwa Rais jana. Tunazo, yani unaposikia kwamba jengo kama kupitia, alafu tunajua tunashauri kwa kuanzia wapi. Lakini kwa hatua za awali tunafahamu kuna baadhi ya majengo ambayo yamejengwa chini ya kiwango, na hili tulilishauri wakati ule wa majanga, ambayo sasa tume itakuja na majibu ya haya. Baada ya hapo sasa tunajadili namna gani tunaondoka hapa kwenda mbele. Asante.
Umesikia kuna fursa hapo.
Hili ni zuri kwa sababu ni lazima kila eneo lijulikane kwamba linafanya kitu gani, na ndio maana wamewekwa karibu, halijapelekwa mbali sijui Mbezi au wapi, limewekwa karibu kwamba ukitoka Kariakoo hata kwa mguu unaweza kufika Jangwani, ili ndugu zetu nao wapate eneo la kufanya biashara wakiwa huru na waweze kusajiliwa, waingie kwenye database ya kulipa kodi, ili walipa kodi tuendelee kuongezeka na tuwe wengi zaidi. Kwa hiyo napongeza kwa hatua hizi na ni juhudi nzuri ambazo likikamilika litaondoa mgogoro huku sokoni kati yetu na ndugu zetu hawa wa machinga.
Bwana mwenyekiti imekaa vizuri. Bwana mwenyekiti huyo Mushi akizungumza jana akiwa mbele ya Mheshimiwa Rais bwana akawasilisha baadhi ya vitu kwa niaba ya wafanyabiashara, nami nikasema leo inabidi nimwahi asubuhi kabisa kwanza ni anielekeze vizuri mwenyekiti vipi. Mdau pale nataka kuchangia neno, alafu tuangalie taarifa nyingine kwa uchache wake tufunge bwana, muda umetukimbia. Mdau karibu. Ulikuwa tunaenda kwenye haya. Wageni bwana wamefanya nini?
Nashukuru sana. Kwa maoni yangu naweza nikasema kwa sababu naitwa Dovi Kimoria. Mimi nataka kuchangia hawa wageni wanaoingia katika nchi, wakiingia kazi ambao waliombea vibali kuingia hawazifanyi. Kwa sababu naamini wanapoingia wanaingia katika Wizara ya Viwanda na Biashara, Viwanda na Maendeleo ya Jamii. Kule wanaangalia categories ambazo zinaashiria wanakuja kufanya nini. Lakini watapoingia huku baadaye wanafanya vitu ambacho sio sahihi kile ambacho wamekiombea, kwa sababu kuna vigezo pelekea serikali moja kwa moja ambao wanashindwa kutekeleza wale watu ambao wanakuja kusumbua sokoni, na baadaye wanaingilia kazi za wazao ambao ni watu ambao ni wa chini kabisa. Kwa mfano, mtu anakuja kuuza vitu huku pembeni pembeni kupata mtu mmoja mmoja, hiyo sio sawa. Anatakiwa aje mtu ambao ni mshauri ambao ataelekeza serikali au taasisi fulani.
Lakini hawa wanapokuja wanakuja kama kuja kuelekeza, lakini baadaye huku mwishoni wanaingia kazi ambazo za kwao. Kwa hiyo kimsingi mimi ni shauri iunde tume dhidi ya Kariakoo, ambapo akionekana mtu kama huyo tuweze kumspot katika sehemu husika ili tumchukulie hatua aweze kuondoka kabisa. Asante sana.
Sawa. Bwana, wadau mko wengi lakini sasa muda wangu jamani umenitupa. Mchungaji, nitarudi kwenye taarifa nyingine. Jina lako alafu dakika moja.
Mimi naitwa John Mushi Mdawa. Mheshimiwa, nilikuwa na tamani kwamba kwa sababu ya uongozi mpya wa Severini, pia changamoto inayotusumbua hapa sokoni ni kwamba zile sheria ndogo ndogo huwa zinakandamizwa. Yaani zile zinatengenezwa na jiji ambazo ziko chini ya manispaa, hizo ndio zinaleta changamoto, kwa sababu unapokarabati duka ni lazima upate kibali. Na imani hata ukiangalia mfumo wa jengo kuporomoka. Hapa nimeangalia vingi nimeangalia, lakini najiuliza wakati una karabati jengo lazima wawepo watu wa manispaa, anakuja mhandisi, anakuja na nani. Lakini pili, hakuna sheria inayosema jengo lote unalokarabati unafanya ukarabati wa aina yoyote ufanye ukarabati wakati kuna watu wako ndani. Kwa hiyo hili pia tuliangalia kwa mapana sana. Ndio kama niliposemea kwamba tunatibemenda zile sheria ndogo ndogo zinazotengenezwa na manispaa, kwamba unapokarabati unafanya nini ile ndani ya ile jengo patakiwi pawepo na mtu. Lakini inakuwaje jengo mtu una karabati chini alafu pili wapangaji wapo. Kwa hiyo ni pili tuweze angalia zile sheria zetu ambazo ni moja wapo ya kumsupport mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Bwana Jakaya, Wasira anasema hatutakubali azimio la Chadema lenye kuvuruga amani. Wasira huyo. Lakini pia Wasira alitoa taarifa ama alitoa kauli juzi akasema bwana hatuko tayari kupelekeshwa. Tuko tayari kukaa chini tuzungumze maisha mengine ndio. Juzi ulikuwa unamchambua. Nikasema nirejee kwa Jakaya. Bwana, maana muda ushatuishia, tusikie bwana makamu anazidi kuwachachafya huko, makamu mwenyekiti bara.
Jamani, habari za asubuhi. Naitwa Kasim Mfaume Jakaya. Kidogo tu nipitie ile, alafu shida ya wafanyabiashara wanaotoka nje wageni. Sisi Watanzania pia tuna matatizo. Kidogo tu, kwa nini nasema hivyo? Mchina ana tini inaosoma jina lake. Sisi ndio tunaojumiana wenyewe kwa wenyewe. Tini anaweza kuandika Abdalla, Joseph au Peter, lakini anakaa nje, anayeshughulika ndani ni Mchina. Kwa hiyo lazima na sisi tukae tujitafakari. Tukija kwa makamu wa mwenyekiti Bala Wasira, jana alikuwa na ziara, karudia maneno yale yale tena na kasema kwenye urais wapinzani wataona kwenye runinga, lakini huku kwa wabunge na madiwani tunaweza tukawafikiria. Naweza ukaachiwa majimbo matatu, manne, matano. Na huu mwaka wa uchaguzi tutasikia mengi na tutayaona mengi. Yeye anapambania chama chake, na pia akasema hawatokubali kuiachia dola. Asante.
Lakini sasa watu wanachosema, kwani wewe huwezi kuendelea na chama chako mpaka wasemee wengine?
Mtu wa Yanga anaisema Simba na wa Simba anaisema Yanga. Kwa hiyo mtu wa Chadema ataisema CCM na mtu wa CCM ataisema Chadema kwa wakati tuliokuwa nao.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri Wasira alivyozungumza ni sahihi, kwa sababu anajua kila kitu. Wasira ni mkongwe serikalini, alishakuwa waziri, alishakaa kwenye nyadhifa mbalimbali, anajua sheria za nchi. Hawezi kuingia Ikulu kwa sababu ya